Uhali gani mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, na kukaribisha kwa mara nyingine. Hii ni siku nyingine pia ambayo Mwenyezi Mungu ametupa nafasi ya kuweza kukutana hapa kwenye ulimwengu wa kimichezo kukusanyia yale yote ambayo yamejiri kimichezo kutoka nchini Tanzania pamoja na duniani kote. Nikukaribishe sana kwenye Sport Gallery ambayo leo inaruka hapa moja kwa moja kutokea katika ukumbi wa Ubungo Plaza, Dar es Salaam. Karibu sana. Kama jinsi ambavyo nimekufahamisha mwanzo kwamba kesho ndio ule mtanange mkubwa wa masumbwi utakaofanyika hapa nchini Tanzania kati ya bondia namba 1 Tanzania na Afrika Hassan Mwakinyo kuweza kumkaribisha bondia wake Indongo katika pambano la uzito wa juu kabisa, na tutaweza kuona hapo kwa kina namna ambavyo Hassan Mwakinyo amezungumza nini, upi mtazamo wake kuelekea kwenye mechi ya kesho na vitu kama hivyo.
Kuna mipango mingi iko katika management, lakini mimi kama mchezaji focus yangu iko kwenye kumpiga kwanza ule bwana, alafu baada ya hapo ndo tutaendelea na story nyingine.
Mwakinyo, umekuwa ni bondia ambaye sasa hivi unafanya vizuri sana Tanzania, lakini pia link imetoka juzi kwamba ni moja kati ya mabondia ambao wanafanya vizuri sana Afrika. Hii kwanza umeipokeaje wakati unaelekea kwenye pambano lako la kesho?
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio fahari yangu, sio kama kuna dawa ukinywa unakuwa hapo, sio kama kuna dua ukifanyiwa unakuwa hapo, lakini ni jitihada yangu kumwomba Mwenyezi Mungu, na Mungu ameniona nastahili kufika kutokana na ninachowaza kwenye akili yangu, lakini pia maombi ya Watanzania na watu wengi walionitakia heri ni mchango wao mkubwa sana kufanya mimi kufika hapa.
Hapa niko na mmoja kati ya wachezaji masumbwi ambao wanadumu kwenye karia hii ya masumbwi, atatuambia tunapiga na story kuelekea kwenye pambano la kesho. Bana, mambo vipi?
Bwana po.
Inakuwaje?
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani Kondo.
Ramadhan Kondo. Tuzungumze kuhusiana na mchezo wa kesho, kwa jinsi ambavyo unauona utakuwa ni mchezo wa aina gani? Kipi ambacho unatarajia kutoka kwa bondia wetu Tanzania Hassan Mwakinyo?
Bwana, kwanza kesho natarajia kuona mchezo mzuri sana kwa sababu nimekutana mabondia wote ni wazuri. Mabondia yenye viwango vya juu. Sababu kila siku tuchazoea mabondia kutoka nje na kuja huku bondia ana credit nzuri, yani box lake anakuta bondia nyota moja, lakini huyu bondia alokuja sasa hivi ana nyota tatu, nyota nne. Kwa ni bondia ambaye ashakupigana na Terence Crawford wa Marekani. Akapoteza, lakini Julius Indongo kwa ni bondia mzuri. Hassan Mwakinyo na kajiandaa sababu mechi ilibidi ipigwe mwezi wa 7 nadhani, ikapelekwa mbele kutokana na kuna mambo yalitokea. Kwa bondia kuacha mazoezi. Bondia akafanya mazoezi mpaka leo kajiandaa bondia vizuri. Kwa wapenzi wa masumbwi wakae kesho kwenye TV zao, wakae waangalie mchezo mzuri. Nategemea matokeo mazuri kutoka kwa Mwakinyo na bondia Tony Rashid.
Imekuwa ni siku nzuri pia kama jinsi ambavyo unaona, na hao kwenye picha ni baadhi ya mabondia ambao watasindikiza pambano la kesho kati ya Mwakinyo na Julius Indongo. Huyu ameandika hapa Amoma Boxing Academy Team Aba. Mnamzungumziaje bwana mdogo katika kusindikiza pambano la kesho? Yuko vizuri?
Mfupa wa tembo, mfupa wa tembo haujawahi kushindwa sehemu yoyote, nje ndani wanatujua, South Africa yenyewe wanatujua, na huyo mshamba katoka South Africa, hata tunamrudisha kwa na jeneza, japokuwa kuna corona tumemsiki kidogo, lakini tunamgea kiwanja nani pale Kinondoni tukamzike.
Asante sana. Baada ya kuhudumu katika klabu ya mabingwa wa soka wa kihistoria Yanga kwa mkataba wa miaka miwili, hatimaye Antonio Nugaz atakiwa kila la kheri na klabu hiyo. Nugaz ambaye alikuwa afisa mhamasishaji katika klabu hiyo ya wananchi ameachana rasmi na mabingwa hao wa kandanda mara 27 mara baada ya mkataba wake na timu hiyo kumalizika. Je, ujio wa Haji Manara inawezekana ikawa ndio sababu ya kutoongezewa mkataba? Na sasa tunaondoka katika habari za michezo za hapa nyumbani, na hapa tunatua katika ulimwengu mwingine kabisa wa habari za michezo za kimataifa. Baada ya usajili wa Antoine Griezmann ndani ya kikosi cha Atletico Madrid, ipi nafasi ya Joao Felix, kijana ambaye aliwahi kutoa tuzo ya Golden Boy? Lakini kwingineko kukiwa na taarifa ya rais wa Barcelona kutaka Ronald Koeman kutumia mfumo wa 4-3-3 badala ya ule wa mabeki watatu nyuma. Lakini ni nani alazimishaye kutakasa kaniki ili hali twaijua rangi ya nguo? Hii ni Sports Gallery.